Yeremia 51 mstari wa 20 mpaka 23. Neno la Mungu linasema, wewe ni rungu langu na silaha zangu za vita. Kwa wewe nitavunja vunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falme, na kwa wewe nitavunja vunja farasi na yeye apandaye. Kwa wewe nitalivunja vunja gari la vita na yeye achukuliwaye ndani yake. Na kwa wewe nitavunja vunja mwanamume na mwanamke, na kwa wewe nitavunja vunja mzee na mtoto, na kwa wewe nitavunja vunja kijana mwanamume na kijana mwanamke, na kwa wewe nitavunja vunja mchungaji na kundi lake, na kwa wewe nitavunja vunja mkulima na jozi yake ya ng'ombe, na kwa wewe nitavunja vunja watawala na makamanda. Tuseme tena amina. Sasa wasomi wa Biblia wanafahamu kwamba hapo kuna kitu kinachoitwa historical context, na tutaenda huko kwenye huo muktadha wa kihistoria, muda wetu hautoshi na hatuna sababu ya kwenda kule. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ulizingatie ili utumishi wako ulete matokeo Mungu aliyokusudia katika maisha yako. Jambo la kwanza, naomba ujitambue. Na kama unaandika, andika jitambue kuwa wewe ni nani. Ujitambue kuwa wewe ni nani. Wewe ni Hosea, wewe ni Mika, wewe ni Isaya, wewe ni Elia, wewe ni nani? Wewe ni Yeremia. Wewe ujitambue wewe ni nani. Ina maana kukwambia hivyo. Na ni vizuri katika utumishi huu wakati fulani, mtu wa Mungu, ili utumishi wako ulete matokeo yaliyokusudiwa na Mungu, uwe umepata jibu sahihi la swali hili, kwamba wewe ni nani, kwamba mimi ni nani. Tukichukua maandiko hayo kutoka katika kitabu cha Yeremia, Mungu anazungumza na Yeremia. Tunafahamu maisha ya Yeremia, tabu za Yeremia, shida za Yeremia, mapito ya Yeremia, mateso aliyoyapitia Yeremia. Lakini kuna wakati andiko kama hili linapokuja, anasema wewe ni rungu. Rungu tunalifahamu. Wewe ni kule tunasemaga kindonga. Wanachongaga, wanaenda kwa kuchimba miti fulani msituni kule yenye kichwa kikubwa sana kule mbele, lakini ni aina fulani ya miti migumu sana. Alafu kule juu kimetuna kama mpira, huku chini jembamba hivi. Wanatengeneza, wanachonga vizuri. Ukiona mzee ametengeneza kile kindonga, lile lirungu lile, ujue analitengeneza kwa kazi maalum na kwa makusudi maalum. Anaenda kulichomoa msituni kule, anachimba, lakini yuko very selective, anapita mule, haingii tu msituni na kuchimba mti wowote. Kuna aina ya miti, alafu akipata ile aina ya miti pia anaangalia huo mti kule chini umekaa kaeje, labda una sura kama hii, kwamba nitakata hapa, nitakata pale, nitakata pale, nitapata kitu kama kile, na kitakuwa na urahisi wakati fulani hivi wa kutengeneza sasa kile kichwa kule juu. Alafu akibeba lile rungu lake, ujue ana shughuli nalo, ana kazi nalo maalum. Tulipokuwa wadogo, nikienda Ilula kule kwa dadangu, nilikuwa naenda kusaidia kuchunga chunga mifugo. Wakati mwingine wanayo siku ikiwa zamu kuchunga, wanakukabidhi hiyo. Na mkienda kule machungani, unakuta vijana wenzako kila mmoja naye alikabidhiwa ya kwake. Vimbuzi vinakuwa vinasumbua sumbua sana vile, vinaruka hata kwenda kula mahindi ya watu. Kuna sauti fulani zinatolewa, mbuzi wenye akili wanasikia, wanabadilisha mwelekeo. Wale wasiosikia anaendelea tu kule, afa anakizungusha hivi, anakilenga kwenye kichwa, kinaenda kugonga pembe za mbuzi, alafu pembe inakatika pa, madamu yanatoka. Sasa Alafu akienda pale anaokota kirungu kile ni kizima, hutajua kimevunja pembe ya nini, ni kizima, pamoja na kutupa kule kote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Rungu kwa kawaida huwa linatengenezwa na mtu mwenye malengo na makusudi yake maalum. Na huyu mwenye kutengeneza rungu kimsingi anapokuwa anaamua kulitumia lile rungu, maana alitengeneza kwa kazi maalum, kimsingi huwa anajali kwamba ile kazi aliyokusudiwa ifanywe kwa hilo rungu inafanya nini? Inafanyika na inafanikiwa. Na anaweza kutumia lile rungu kubondea popote, kupiga hata kwenye jiwe, anatumia apendavyo. Na rungu kwa sababu linajitambua kwamba limetengenezwa kwa kazi maalum, mara zote utashangaa liko kimya. Na kuna wakati huwa inaweza kavunjika ule mshikio wake, kichwa kikabaki. Na kuna wakati rungu lile unaweza kupiga kwenye kitu kigumu, alafu nashangaa rungu linapasuka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Liko kwa manufaa, liko kwa faida ya mtengeneza lile rungu. Na hata kazi za kufanyia lile rungu huwa anaamua aliyetengeneza hilo rungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi watumishi wa Mungu kujitambua ni muhimu sana, kwamba wewe na mimi sisi ni rungu, halafu na ni silaha za vita za Bwana. Kama ningekuwa na muda ningekwambia sisi ni multi-purpose. Ni rungu lakini pia ni silaha za vita za nani? Za Mungu. Kwa hiyo ukijitambua kwamba wewe ni rungu la vita vya Bwana na ni silaha za vita za Bwana, ukijitambua katika kumtumikia Mungu kwako ili utumishi wako ulete matokeo yaliyokusudiwa na Mungu, tafuta, jamani, fanya nini? Tafuta kutimiza kusudi la Mungu katika wito wako. Tafuta kutimiza kusudi la Mungu katika wito wako. Wengi wanapata shida kwa sababu ya kutokujitambua. Na kwa sababu ya kutokujitambua, badala ya kutafuta kusudi la Mungu katika wito waliopewa na Mungu, wanapoteza mwelekeo. Na ukishajua wewe ni rungu la vita la Bwana, hutatafuta kutimiza makusudi yako mwenyewe. Huwezi kujichagulia. Leo nimeona, maana nimekuwa kiongozi muda mrefu kidogo, nimeona wachungaji mkijichagulia mahali pa kwenda kutumika. Pale anasema ngoja nikaangalie kwanza. Siku nyingine nilizunguka na mchungaji, nilipata shida, nikamzungusha kaangalia, nimepaona askofu, hakuna pengine, kuna kwingine, twende. Mimi naendesha gari tu, nikampeleka kanisa lingine zuri tu, nimejenga mwenyewe hapo la bati 60 na vyoo vya kisasa tumejenga. Kaangalia pale, hapo na ule mchungaji, kuna washirika kama wangapi hivi? Nikamwambia hapo kama 18 hivi. Nashukuru sana. Hakuna lingine. Tukavuka tukaenda kijiji kingine. Tukavuka, naombea vitu vya kwetu. Tukavuka tukaenda kijiji kingine. Mimi na makanisa mengi yana wachungaji. Tukaenda pale tukalikuta kanisa, tukaingia ndani. Wamevuna na mahindi, wamepiga fungu la 10 yako mule. Wameanza na nyumba ya mchungaji pale wanajenga. Kuna shule ya sekondari hapo, kuna shule ya msingi hapo. Sasa hapa nadhani. Lakini nikasituka tumeingia kwenye gari, tuko njiani, yani ni haya tu askofu, hakuna mengine. Yani rungu linajichagulia kazi, mimi sijawahi kuona. Linajichagulia mahali pa kwenda kupiga, mahali pa kwenda kutandika.
Ukafikiri utumishi wako ni mgumu. Mtumishi wa Mungu, pale ulipo wewe kundi maalum, wakati mwingine yani upo mahali hutimizi makusudi aliyekuita, unatimiza makusudi ya tamaa zako mwenyewe. Tukaachana. Askofu, tutawasiliana, lakini nashukuru sana. Ajabu, mke wangu anakumbuka juzi akapiga simu yule mchungaji. Anasema, askofu, mimi lile swala la kuja kwako bado lipo, lakini siwezi kupata kanisa hapo mjini hapo, hata kama ni pembezoni. Na hapo tulikuwa na mama rungu linachagua wapi pa kwenda kudunda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu, mwambie mwenzako Mungu atusaidie. Yohana 15 mstari wa 16. Naenda kijeshi kidogo. Yohana 15 mstari wa 16. Yohana 15 mstari wa 16. Yohana 15 mstari wa 16. Biblia inasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Lakini anamalizia, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Wapendwa watumishi wa Mungu wa kundi hili maalum, tumechaguliwa na Mungu. Uelewe, umechaguliwa na Mungu. Mungu ndiye aliyekuita. Na nitaongea kitu kidogo pale mbele, maana kuna wachungaji wa kundi hili maalum wasiojiamini pia. Utafikiri wamejiita, utafikiri wamejichagua. Kabla sijamaliza kuna kitu nitaongea alichonipa Bwana. Jamani, askofu aliposema nije nizungumze na ninyi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema sio ninyi mlionichagua mimi, bali mimi ndiye niliyewachagua ninyi. Na anasema vizuri, kuchagua na kuchagua tunakujua. Ukishasema ni kuchagua tu, ni kusort out. Maana yake ni kwamba kati ya vingi unachukua kile unachoona kinakufaa zaidi. Mwambie mwanamke mwenzako, Mungu ameona wewe ndio unafaa zaidi kati ya wanawake wengi. Mwambie unafaa, maana Mungu amekuchagua. Sio kaokoteza tu. Hebu wanawake tupunge mikono hivi. Usikae kae kama umeokotezwa hivi. Umechaguliwa, na anayechagua ujue ni Mungu, sio mchungaji wako. Mchungaji wako angeweza kukosea na misimamo yake yani, na maana mimi na misimamo yangu, angeweza kuchagua vibaya. Hata wewe una misimamo yako, wangesema uchague hivi, ungechagua mtu kama mimi hivi niwe mchungaji alafu ni askofu, nina sifa gani? Baba yangu alikuwa mganga wa kienyeji. Babu yangu alikuwa mganga wa kienyeji. Sikiliza mziki wenyewe sasa. Babu yangu mzaa baba ni mganga wa kienyeji, alikuwa anaitwa Kiso Kibaya. Maana ni kipepo kibaya kichafu. Ndio babu wa mimi. Tunajua majina ya waganga wa kienyeji. Alafu baba yangu na mimi akarisi lile pepo la uganga baada ya babu kufa. Yeye sasa akakomesha, akajiita jina lake Sigunugumi. Ni gujitu alafu hakuna uhai. Lakini wateja walikuwa hivi kwa mganga wa kienyeji, Sigunugumi, gujitu alafu hakuna uhai, ndio tafsiri yake. Sasa wewe ongeze mkachague mchungaji alafu awe askofu, unaenda kuchagua mazingira kama hayo? Kuna sifa hapo? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anasema Mungu ndiye aliyetuchagua. Umechaguliwa na Mungu wewe, sio na mtu. Ukijua umechaguliwa na Mungu hutababaika, wala hakuna cha kukubabaisha. Hutapata shida wala hutapata matatizo.
Utakuwa na amani yako, utakuwa na raha yako, utakuwa na furaha yako, maana umechaguliwa na Mungu. Lakini Yesu anawaambia wanafunzi wake, ni mimi nimewachagua, na katika kuwachagua nimewaweka. Sasa muulize mchungaji mwenzako, vipi ukajiweka mwenyewe au umewekwa? Ila Bwana kama umejiweka kwenye kazi hii, pole. Mimi nilihakikisha tunashikana mashati na Bwana Yesu miaka ile mpaka ninamwaga lori la kabichi tani 7 Ruambuyuni pale, sikuvuka nalo ile daraja nilimwaga pale kwa mara ya mwisho. Sitaki kuwa mchungaji, maana olevo nimeokoka kule, mchungaji wangu tangu naokoka mwaka 81 nimeokoka mpaka namaliza form 4 83. Mchungaji wangu yule yuko hai mpaka leo, Njombe mjini pale, afu ni wa mjini. Alikuwa na kiatu kimoja cha brown. Miaka mitatu sijawahi kumuona mchungaji amebadilisha kiatu, ni kile kile. Mimi nimemaliza form 4. Alafu unajua kiherere cha mtihani kile na kimuemue cha mtihani kile. Nikafunga siku 3, Mungu nifaulishe vizuri. Tumechekwa sana, tumedharauliwa sana hapa shuleni, kwamba walokole kazi yao ni kulia tu na kushinda kanisani, hawana akili. Na walinitangaza mimi nitapata division 0. Sasa kwenye yale maombi ya siku 3 najua nikamwambia Mungu, naomba nifaulishe vizuri. Ili ukinifaulisha vizuri washike adabu, mimi nitakutumikia. Na Mungu Bwana hakufanya makosa. Mtoto wa mjukuu wa mganga wa kienyeji na mtoto wa mganga wa kienyeji. Nikapata division 2 ya point 19. Darasani kwangu alikuweko kijana mwenzangu anaitwa Angelo, yeye alikuwa ameokoka toka shule ya msingi, amepata division 1. Mimi nafuata pa division 2. Asi ilikuwa kimuemue cha mtihani tu. Nafikiri mimi kumtumikia Mungu, mimi kiatu kimoja miaka yote. Mimi niko shuleni tu hapo, ujue nimelima mashamba yangu, nilikuwa Mungu alinisaidiaga tu. Unajua familia zingine zile Mungu anatusaidia. Nilipookoka nilikuwa na akili tofauti. Shuleni kule mimi namuomba mwalimu eneo ambalo hawalimi lile, nalima kabichi. Nauzia shule na viatu vyangu safi na safari buti safi na stocking safi, nina suruali ya maana, nina saa mkononi, nina mashati. Nikirudi kijijini ni kama ulikuwa unatoka kazini hivi. Mimi mbio kujiandaa kwenda form 5. Na wakanipangia chuo cha walimu kule Korogwe, pale ni education, unasoma 5 6 na unamalizia diploma ya walimu basi. Mbio. Kaenda zangu kule Korogwe nikatunungala darasani, naendelea kula Kiingereza changu na Kiswahili changu. Nikafundisha sekondari. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hadithi hapo ni ndefu, lakini mwisho wa siku nikanyosha mikono kumtumikia Mungu, maana nimenusurika kufa, nimelazwa Manundu kule, nimenusurika kufa. Na wakati nikata tamaa, nilikuwa natamani kufa. Usiku mmoja nilinyofua masindano yote, madripu yale nikatupa huko, mimi nikajifunika, afu nikajilaza kwamba Mungu sasa nakufa. Afu manesi kama ninavyofahamu kama kawaida hospitalini Korogwe pale, wakaja ule usiku, mimi nasikia, lakini ukisema niseme neno, uwezo wa kusema neno sina. Wanasema sasa nini tena hapa madamu? Wale wagonjwa wenzangu wanasema sijui ameamka hapo, tumeona amenyofoa na nizeni zote ametupa huko hapo amejifunika. Si unajua manesi wasiookoka, shauri yake. Na mimi na viatu vyangu vipya nimetoka kuvinunua, nimenilaza pale, nimeweka chini ya uvungu wa kitanda pale. Nilikuwa mtanashati pamoja na kwamba ni mganga wa kienyeji, mtoto wa mganga wa kienyeji. Mimi nilikuwa nashughulikaga mwenyewe, maana hata nimesoma mpaka hiyo 5 6. Nakumbuka tu mzee baba yangu aliwahi kunipa shilingi 1 na senti 50 once. Na sikumbuki kama kuna siku nyingine aliwahi kunipa hela tena. Anafungua hivi kwenye kitambaa pale. Alafu anakuja mganga yule wa usiku, naye anapata hiyo hadithi, anaangalia nimechafua chafua pale madamu yale, kichomoa tu madilipo tunajua na nini. Angalia hivi, akajua huyu anakufa. Mimi akili ipo, lakini ukisema niseme neno siwezi. Alikuwa na sendo zake akaziweka pale, akachukua viatu vyangu akavaa, akaenda zake.
Sasa mimi nimejifunika ili nife na nikapumzike. Hiyo habari ya kumtumikia Mungu, mimi sita kazi ya kuvaa kiatu kimoja miaka yote. Si afadhali nife tu Bwana nichukue. Maana dhambi sina. Baadaye usingizi si ulitoka wapi? Pata usingizi mzito, naamka asubuhi nashangaa ni saa 2. Alafu mganga mkuu wa mkoa wa Tanga alikuwa anapita kwenye wodi anakagua. Sasa kafika kwenye kitanda changu. Unajua nimeamka saa hizo hakuna kinachouma. Sasa umesafisha safisha pale, akachukua mafaili yangu anaangalia angalia hivi hivi nini? Wewe unaumwa nini? Mbia mimi hakuna kinachouma. Unajua nimeamka hakuna kinachouma. Ila mganga mkuu, kuna mganga wa usiku amechukua viatu vyangu hapo chini. Nusura nifukuzishe mtu kazi. Amechukua viatu vyangu ndio usiku. Ameacha sendo hizo sio za kwangu hizo. Mimi na viatu vyangu vipya. Wakauliza wagonjwa wengine, naye sema hiyo ni kweli tuliona. Ila mwenyewe alikuwa amezidiwa sana, sio ameamkaje. Bwana Yesu asifiwe. Mke wangu yuko pale. Mwaka mwingine nilipiga maombi hivi marefu kidogo. Sasa usiku nikawa nimelala chali, sinakumbuka eh? Nikawa nimelala chali, nimejifunika shuka langu viliko kimya. Nikawa nimeamka nasikiliza. Nikaona nasikiliza. Na mimi nikajikausha kimya. Nikajua watu wana mashaka. Unajua akasogea zaidi. Nikaona amesogea zaidi. Baada ya kusema we na mimi kimya, we mi, we. Alafu mimi nimevuta pumzi tu ndefu hivi, ile kama nimekauka hivi. Na bwana vipi? Bwana, wewe unaweza ukafa ukatuacha wenzako hapa mbinguni, utakuwa umeenda tutaacha wenzako shida hapa. Lakini siku moja tuko nyumbani kama saa 7 hivi usiku au na madakika, tunasikia taxi inageuza pale nje. Na mimi chumba changu masabiri nyumba ya kwanza kilikuwa nikafunga, na kuna gari taxi ina wamama watupu na baba mmoja. Unajua ile baba, mimi nashangaa sijawahi kuona baba anashuka kwenye gari, wamepanda na wanawake watupu, amevaa underwear tu. Hey. Muulize mke wangu sikia mbona alikimbia. Mmoja wapo kumbe usiku ule alilala, wanasema kaanza kupiga ngolo. Baadaye lakini akaanza kupiga ngolo, mimi ninakufa na sikubali kufa dhambini. Naenda mimi kutubu kwa mchungaji. Kwa hiyo akachomoka kwenye shuka na underwear yake. Ndio alikuwa yuko nje. Mama akataka kumkamatia hapa, we basi uvae nguo. Anasema navaa nguo mimi zinanisaidia nini wakati roho yangu inaangamia? Zinanisaidia nini mimi? Yuko barabarani. Mama yule akaamusha wa mama majirani mwenzenu, akafikiri ni kichaa, wakamfukuzia barabarani, simamisha taksi basi tuingie tukupeleke hivyo hivyo. Sasa nisikilizie mama, sinakumbuka. Nisikilizie sasa, siku ile nimetoka, nimeacha mlango wa mbele, maana nimeshasikia sauti za baadhi ya waumini. Nimetangulia, mama yuko nyuma, nifungue mlango kule nyuma waingie. Alipofika tu pale kwenye mlango, yule bwana na underwear yake aliinama nchi, akaweka hiki chini, ameinama hapo. Mimi ndo nafungua mlango. Mke wangu kutabia jicho hivi. Muulize yule pale, akakimbia ndani. Na mimi nika, bwana vipi sasa, hebu niambie mchungaji, mimi ninakufa. Sasa sema Bwana Yesu, mimi mwenye dhambi. Wamama wako pale wanamsubiri. Anaitwa Chota, nimemaliza maombi. Haya, nenda tutaonana ofisini kesho. Kaenda na nywaruka na nianda wewe, yani ni ile kufuli yenyewe ndogo, sifikiri ni bukta. Karudi kwenye taxi na wamama nyumbani. Tunataka kitu, mwambie mwenzako kituo chako kiwage safi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Unarundika rundika tu, unakusanya kusanya tu. Wewe wanasema mpaka na mawawa unaweka tu momo. Eti uonekane una kanisa kubwa. Muangalie. Ila hapa hayupo. Mungu abariki. Hapa nimeangalia angalia, hapa hayupo. Sasa naomba tusimame. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, ye Bwana unipandishe. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, ye Bwana unipandishe, ye Bwana uniinue. Imba pamoja na mimi wimbo huu. Kwa imani nisimame nipande milima yote, Bwana nipa, ye Bwana, ye Bwana uinue. Kwa imani nisimame nipande milima yote, ye Bwana unipandishe. Umefumba macho yako tunapotaka kuahirisha na kufunga kongamano hili kama nilivyoagizwa. Lakini uyajue hayo, uyazingatie hayo, jumulisha na mengi mazuri Mungu amekupa kupitia watumishi wake. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya wema na fadhili zako kuu pamoja na rehema zako, maana ni sababu ya kuwepo kwetu wazima hata jioni ya leo tunapofikia hatua hii, ee Mungu, ya kuhitimisha kongamano hili zuri la watumishi wako hawa wa kundi hili maalum kabisa la wanawake ndani ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, kwa kuwa Baba yetu na Mungu wetu uliweka maono haya makubwa ndani ukayaleta matokeo. Baba Mtakatifu, umeyakusudia kupitia jeshi hili. Pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu, maana vina wewe siku zote na hata milele na milele. Katika jina la Yesu, watumwa wako hawa na wakabidhi mikononi mwako. Watawanyikapo Bwana, wawe katika vitanga vya mikono yako Mwokozi. Wakumbatie, waambate, wafiche katika mbawa zako kama ulivyowaleta salama. Sante Bwana, kwa kuwa wewe ni mwaminifu, unakwenda kuwarudisha salama. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba na kushukuru na kuiahirisha kongamano hili sasa, na wote tuseme amen. Sema tena amina, mpigie Bwana Yesu makofi ya shukrani. Mungu awabariki sana kwa uvumilivu wenu tangu mlipofika na mpaka sasa. Mungu awabariki sana kwa uvumilivu wenu. Lakini pia mimi kama mwenyekiti wa bodi ya chuo hiki mahali mlipofanyia ni mwenyeji wenu, nawashukuru sana kwa uvumilivu wenu. Mapungufu mengi bado yapo, muendelee kutuombea. Siku nyingine mkija kufanyia hapa kwenye chuo chenu mkute mambo ni mazuri kuliko ilivyo sasa. Nawatakia safari njema, mkawasalimie waume zenu, mkawasalimie watoto wenu, mkawasalimie wengine wana wakamwana, mkasalimie wakamwana zenu, wengine wana wakwe, mkawasalimie wakwe zenu, lakini kubwa kuliko yote mkawasalimie washirika makanisani mwenu.